Ambalo lilijitokeza wengi wakiweza kusema kwamba ilistahili kuwa penalty kulingana na namna ambavyo ilizungumzwa kwenye ile ambayo ilipatikana kwenye mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba. Jeff Lea, tukio hilo ambalo linazungumzwa la upande wa Mashujaa dhidi ya upande wa Azam, wewe unalizungumziaje? Unalitafsiri vipi?
Yeah, nadhani ile ilikuwa ni clear penalty. It was a clear penalty, lakini mimi kama ilivyo kawaida, mimi msimamo wangu always huwa waamuzi kidogo, mimi huwa nakuwa upande wao kwa sababu siamini kama wanaingia uwanjani na ajenda. Vile vile ambavyo wachezaji huwa wanakosea na waamuzi huwa wanakosea, lakini the saddest part about mpira wetu, Jessica, ni sehemu moja.
Ndio.
Hili tukio hujasikia malalamiko ya mashabiki wengi, hujasikia matamko yakitoka kwa sababu ni Azam wanacheza. Lakini kama ingekuwa ni tukio ambalo limefanywa dhidi ama katika mchezo kama ulivyoona mechi ya Simba na Dodoma, kama likitokea kwenye hii mechi labda ya Yanga, kelele zitakuwa nyingi kwa sababu ya interests za mashabiki, na hiki ni kitu ambacho nadhani ni moja kati ya maeneo ambayo Azam huwa wanajihisi wapweke sana kwa sababu hawana mtu wa kuwasemea. Inakuwa kama ni vita tu ya kupambana kina Shimuibwe, kina Zaka, kina Popa tu wenyewe, lakini kama ingekuwa ni incidents ambayo inahusu timu za Kariakoo, kungekuwa na matamko mazito sana, yani watu wangezungumzia VAR hapo.
Ndio.
Nadhani kwa mfano umeona watu wamemuuliza ndugu Wallace Karia, kiongozi wa TFF, wamemuuliza kuhusu VAR kwa sababu ya incidents ya mechi ya Simba. Umeona kauli kwa mfano ya kocha wa Dodoma Mecky Maxime, imetrend sana kwa sababu ni Simba alikuwa anahusika pale.
Ndio.
Lakini matukio kama haya Jessica, ukiangalia mechi kwa mfano ya JKT Ruvu na Singida, utayaona. Ukiangalia mechi ya Kengold na Prisons utayaona. Ukiangalia mechi ya Kagera Sugar na Coastal Union utayaona. Lakini kwa bahati mbaya wale hawana nguvu ya mashabiki kama ilivyo kwa nguvu ya Simba na Yanga, na matokeo yake ndio kunakuwa na huo ukimya. Na kwa bahati mbaya sana kwa Azam nayo kesi iko hivyo hivyo. Lakini mimi pia sitaki kuamini kama Azam hawakushinda kwa sababu hawakupewa hii penati. Ni mechi ambayo ni tukio ambalo limeshaondoka. Wao wanatakiwa waangalie mbele. However, waamuzi lazima wajitahidi wawe makini katika uchezeshaji wao kwa sababu at the end of the day wanazigharimu timu. As much as mimi nasema kwamba kufunga goli lingine, mchezo wa mpira wa miguu kila mmoja anajua kwamba ni mchezo ambao naturally ni low scoring. Kwa hiyo sometimes moment moja ambayo referee anaideny inaweza ikawa ndio moment ambayo ilipaswa kuamua mchezo, japo kama imeshatokea imeshatokea, ligi ni marathon, unaendelea na maisha kujaribu kujipanga katika mechi nyingine.
Kwa mujibu wa Geoff Lea anasema kwamba ilistahili kuwa mkwaju wa penalty. Hans Raphael, kwako tukio lile la Ibrahim Ame dhidi ya Blanco kwenye mchezo wa Mashujaa dhidi ya Dodoma, wewe unaliweka namna gani?
Ni clear penalty. Ameucheza mwili wa Blanco. Kwa bahati nzuri au mbaya, Blanco aliugadi mpira vizuri. And then alichokifanya Ame ni kwenda kucheza mwili wake. Ilikuwa ni penalty ya wazi kabisa.
Okay, na yeah.
Lakini issue inayowahusu waamuzi imekuwa ni janga la kitaifa. Mtu atawatetea makosa ya kibinadamu, lakini tumekuwa na mwendelezo wa waamuzi wetu kufanya vibaya. Zamani hata hayo mataifa ambayo hayana VAR, watu walikuwa wanaamua vizuri. Yaani watu wanaamua vizuri kibinadamu. Tena wengine imefika hatua mpaka wanakataa VAR kwamba inaondoa radha ya mpira wenyewe.
Lakini si ililetwa kwa sababu ya kuona kwamba matukio yanaamuliwa tofauti na uhalisia.
Sasa ni kweli, lakini huku kwetu waamuzi wanaharibu sana. Kuna maamuzi mengine unaona kabisa sijui uelewa ni mdogo. Kwa mfano, goli la kwanza la Simba kwenye mechi dhidi ya Azam alilofunga Ateba, ambalo lilikuwa ni onside. Watu wanajaribu kuzungumza vitu vingi pale, wengine wanasema sijui ilikuwa offside, lakini ukitazama position ya line 1 alipokuwa amesimama, alikuwa amefanya makosa makubwa sana. Line 1 alitakiwa kusimama sambamba na beki wa mwisho wa Azam ili aweze kuona vizuri kama ni onside au offside. Lakini ukitazama position
Kwenye hii incident ya Azam hii sasa, eh?
ya Azam, no, nazungumzia game ya Simba na Azam.
Simba na Azam ya.
Goli ya kwanza alilofunga Ateba ambalo pia na lenyewe lilikuwa lina watu wanazungumza mambo yao.
Ateba.
Ukitazama position ya line 1 alikuwa amezidi, yuko mbele zaidi kiasi kwamba hawezi kuona vizuri. Kwa pale angeweza kutoa boko anytime tu, angeweza kutoa boko vizuri.
Okay.
Ni changamoto.
Yaani unamaanisha yule mwamuzi msaidizi yeye ndo alikuwa amezidi.
Yeye ndo alikuwa offside.
Alikuwa amezidi, hayuko sawa na mstari, yani yeye kazidi, yuko mbele zaidi.
Japo lile tukio mimi niliangalia ile mechi na wachambuzi wa broadcaster walionyesha na walichora mistari, nadhani haikuwa offside.
Haikuwa offside, ni clear goal.
Okay. Ni
Lakini ninachojaribu kuzungumzia ni position yake alipokuwa na sehemu ambapo alideserve kuwepo, alitakiwa kuwepo.
kuwa.
Ni tofauti kabisa, ni changamoto.
Kwa hilo ni kosa la kwanza ambalo unaona mwamuzi alikuwa tayari yeye mwenyewe angeshindwa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kutokana na kutokuwa sehemu sahihi.
Yani inawezekana pale angeweza kutudanganya akanyanyua kibendera cha offside, goli likakataliwa,
Lakini ya kudanganya.
ndo bahati nzuri. Lakini next time ukifanya vile uko kwenye riski kubwa sana ya kufanyaje, ya kufanya makosa.
Okay.
Sasa kusiwe na mwendelezo wa marefa kuwa wanafanya vibaya. Kuna muda wanakusurprise, wanaamua vizuri, kuna muda wanajidanganya. Kwa mfano game ya msimu uliopita kati ya Yanga na JKT bila bila.
Sasa tutarudi hapo kwenye huo mfano.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.